Ametuwekea katika umbile letu sababu za kupata furaha na sababu za kupata huzuni, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa sababu ambazo zitatupelekea sisi tuwe na furaha ya kudumu hapa duniani na akhera, na pia ametupa sababu ambazo zitatupelekea kuwa na huzuni na mateso hapa duniani pia akhera. Ndugu zangu katika imani, pongezi, furaha ni ya Muislamu ambaye amejua sababu ya yeye kuwa na furaha, na pia furaha hiyo iwe ni yenye kudumu hapa duniani na akhera. Na majuto makubwa, masikitiko ni kwa yule ambaye ametambua sababu za kumpa huzuni na bado akaziandama hapa duniani na pia kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu, moja miongoni mwa sababu ambazo inafaa zitupe furaha ya kudumu hapa duniani na kesho akhera ni wakati furaha hiyo ambayo tuko nayo ikitoka kwetu na ikafika kwa wenzetu. Bimithali, wewe ambaye umeshiba, ili shiba yako iweze kuwa na maana katika maisha yako, ni wakati kukipatikana mtu mwenye njaa na yeye akaweza kula katika ile shibe yako ambayo uko nayo, na yeye akaweza kunufaika katika sababu ya shibe ambayo uko nayo. Ni sawasawa na wewe ambaye umevaa, uko na nguo umevaa, ili vazi lako liweze kuwa na maana ni wakati katika hilo vazi lako akapatikana mtu ambaye hana nguo, na wewe ukaweza kumvisha na yeye akaweza kuvaa. Ili wewe Muislamu uweze kuonekana unaishi katika nyumba ambayo ni mzuri, nyumba ambayo inakupa furaha, ni kupatikane mtu ambaye hana malazi, hana sehemu ambapo ya kulala, na wewe ukawa ni sababu ya kumwandalia sehemu nzuri ya kuweza kulala. Ndipo utaweza kutambua thamani ya nyumba yako, thamani ya mavazi yako, thamani ya chakula chako. Lakini endapo wewe utakuwa unaishi katika nyumba nzuri, wewe unakula chakula ambacho ni kizuri, wewe unavaa mavazi ambayo ni mazuri, na unaishi katika jamii ambayo jamii haina pa kulala, jamii haina cha kuvaa, jamii haina chakula, chakula chako kinakuwa hakina maana yoyote katika maisha yako ya hapa duniani na kesho akhera. Hebu tazama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea hadithi al-Qudusi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuita wewe mwanadamu, atakwambia ya abdi, ewe mja wangu, istat'amtuka falam tut'imni, hakika mimi nilikuomba chakula, falam tut'imni, na hukunilisha. Maridtu falam ta'udni, ya ibna Adam, ya abdi, ewe mja wangu, maridtu, mimi nilikuwa mgonjwa, falam ta'udni, hukuja kunitembelea. Ya abdi, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala anakuuliza, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, maridtu, mimi nilikuwa mgonjwa, falam ta'udni, hukuja kunitembelea. Istat'amtuka, nilikutaka chakula, falam tut'imni, hukunilisha. Maneno hayo ni maneno yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuuliza wewe, ya abdi, ewe mja wangu, istaksautuka, nilikutaka mavazi, falam taksuni, hukunivisha. Wewe mwanadamu unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa a'uduka wa anta rabbal alamin, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, ni lini itatokea uwe mgonjwa ndio mimi nije nikutembelee? Wa anta rabbul alamin, na wewe ndiye mlezi wa viumbe vyote, wewe ndiye ambaye unavipa afya viumbe hivyo, wewe uliugua lini? Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia, Allah anakuambia, ama alimta, kwani wewe hukujua, anna abdi fulana, kwamba mja wangu fulani maridha, alikuwa ni mgonjwa, falam taudhu, na wewe hukumtembelea. Ama lau udtahu, lau kama ungemtembelea mja wangu huyo, lawajadtani hunaka, ungenipata huko.
Wakati ambapo ulijua kuna mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alikuwa mgonjwa sehemu fulani, na wewe ukamtembelea, la wajadtani hunalika, ungemkuta Allah subhanahu wa ta'ala huko. Kivipi? Ina maana na wewe kuna muda ungekuwa mgonjwa, ungemhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala angekuitikia wakati uko na shida, kwa sababu umewaitikia waja wake wakati wako na shida. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ama alimta, haukujua ya kwamba istat'amka abdi, mja wangu kuna muda alikutaka chakula. Istat'amaka abdi, mja wangu alikuja kwako ana njaa akataka chakula, akakwambia nataka kula, falam tut'imhu, lakini wewe hukumlisha. Amma law at'amtahu, lau kama ungemlisha mja wangu huyo, lawajadtani hunalika, na mimi ungenikuta huko. Yani wakati ambapo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kwako, ima ni kazini, amekuja kwako ni dukani, amekuja kwako ni nyumbani, amekukuta wewe barabarani, faarada alaika hajatahu, akakueleza haja yake ya kwamba ya akhi fillah, ewe ndugu yangu, li haja fi kadha wa kadha, niko na tatizo fulani, marad, ima ni maradhi au ni jua au ni njaa au ni kiswa au ni mavazi, tatizo lolote ambalo amehitaji umsaidie. Lau aantahu, lau ukimsaidia, lawajadta Allah hunalika, ungemkuta Allah subhanahu wa ta'ala huko. Bimaana wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo muda wote yatakupata kivyovyote, zunguka dunia yote, lazima saufa tajidu nafsaka fi hajatin yawman ma, ipo siku utajikuta kwenye tatizo, lakini hilo tatizo litakuumiza kwa sababu kuna muda mja wa Allah alikuwa kwenye tatizo na wewe haukurespond, na wewe haukumuitikia, na wewe haukuwa tayari kumsaidia, na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye akakutenga. Ya abdi, ewe mja wangu, mimi nimekutaka mavazi, nimekutaka mavazi lakini hukunivisha. Kaifa aksuk, utamwambia ya Rabbi, kaifa aksuk, nitakuvishaje ya Allah subhanahu wa ta'ala, nitakuvishaje ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa anta rabbul alamin, na wewe ndiye mlezi, ndiye mmiliki wa kila kitu. Lini utahitaji mavazi ya Rabbi? Ama alimta, je, haukujua anna abdi fulana, kwamba mja wangu fulani istaksaka, alikutaka mavazi, falam taksuhu, na wewe kumvisha. Amma lau kasautahu, lau kama ungemvisha wakati ule anakutaka mavazi, la wajadtani hunak, na mimi ungenikuta ile siku ambayo na wewe utakuwa uchi, unahitaji nani ambaye atakustiri uchi wako? Wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala angekuitikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Man kana fi hajati akhihi, yoyote ambaye anakuwa tayari kuitikia haja ya mwenzake, haja ya mwanadamu mwenzake, kana Allahu fi hajatihi, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa katika kutatua haja zake. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, sisi tunafurahi kwa sababu ni Waislamu. Tunafurahi kwa sababu tunasikia adhan na tunajua hiyo adhan inatuita kuja msikitini. Tunafurahi kwa sababu tuko ndani ya msikiti, walillahi alhamdu, msikiti unapendeza. Tunafurahi kwa sababu tuko katika nyumba, walillahi alhamdu, fani zinazunguka na stima inapatikana. Hal taalamuna, hivi mnatambua anna hunaka masajida mahjura, hivi mnajua kwamba kuna misikiti ambayo imegurwa? Masajid mahjura, misikiti ambayo imegurwa. Masajid sarat marabid albaqar walghanam, misikiti ambayo sasa hivi imegeuka kuwa ni zizi la ng'ombe na kondoo. Masajid, misikiti ambayo takadu tasiru buyutan diara, misikiti inakaribia kuwa ni nyumba za gesti, nyumba za dangulo. Mnajua maneno hayo ndugu zangu katika imani? Hivi habari hizo mnazo? Hivi mnajua haya ni mambo yako ndani ya maeneo ya Waislamu, maeneo ambayo ni ya Coast Region. Hatujaenda maeneo ya Rift Valley, hatujaenda maeneo ya Turkana, hatujaenda maeneo ya Masai Mara.
Tunazungumza maeneo ya pwani, kuna misikiti ambayo imetengwa, masajid, misikiti ambayo balaghat shababik wal abwab tukla, watu wameanza kung'oa madirisha na milango, wayakhudhunaha ila buyutihim, wanaenda kuweka katika majumba yao. Hivi hizi habari Waislamu mnazo? Hivi Waislamu mnajua kuna baadhi ya misikiti imekuwa ndio sehemu za kupokelea wageni, ni guest house? Hizi habari mnazo? Hivi Waislamu mnajua kuna maeneo ambapo misikiti imekuwa ndio sehemu ya watu kupokelewa kwenda kufanya uchafu wa zinaa? Hizi habari mnazo? Lan yunabbiika mithla khabir, anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yunabbiuka mithlu khabir, hakuna ambaye anaweza kukupa habari ya ukweli zaidi yule ambaye ameshuhudia, zaidi yule ambaye ana experience. Aya inamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wala yunabbiuka mithlu khabir, hakuna anayeweza kukupa habari ya ukweli isipokuwa mtu ambaye ameenda na akashuhudia. Wallahi, misikiti inageuka kuwa ni guest house, misikiti inageuka kuwa ni dampo, misikiti inageuka kuwa ni zizi la ng'ombe na kondoo. Masajid, hiyo misikiti imejengwa na watu wenye pesa, lakini kumbe hiyo misikiti haikujengwa na watu wenye pesa ili ijengwe watu waweze kuswalia. Kumbe misikiti imefikia kiwango hicho kwa sababu waliopewa nafasi ya kujenga misikiti hiyo ni maajenti ambao nia yao si Waislamu wapate msikiti, nia yao ni wao waweze kupata commission. Waislamu tunafahamiana? Yaani mimi kwa sababu niko na connection ya kupata tajiri ambaye ataweza kujenga msikiti, mimi nafanya campaign ya kuzungumza na tajiri na kumbembeleza mpaka aweze kutoa pesa. Pesa ni shilingi ngapi? Milioni 5, milioni 10. Mimi naenda kujenga msikiti. Kumbe nia yangu sio kwa sababu Waislamu wanahitaji wapate msikiti, bali ni kwa sababu ya ile commission ambayo nataka nikate. Lakini hili tatizo haliko kwenye commission, kwa sababu kila mtu commission kwake si dhambi, wala hatujazungumza kwamba commission ni haramu. Lakini ninachozungumzia hapa nini? Ni kwenda kulazimisha kuwajengea watu msikiti, sio kwa sababu wana uhitaji, bali ni kwa sababu wametoa sehemu ya kujenga msikiti. Dhambi la kwanza, aliyetoa uwanja kujenga msikiti si Muislamu. Yaani mtu anatoka hapa anaenda mashambani huko kuja kuzungumza na watu na kuwabembeleza. Haya, unaweza ukajenga hapa msikiti size gani? Jenga hata kama ni 20 by 30. Jenga 20 by 30 hapa. Msikiti unafinywa finywa hapo wa 20 by 30, budget ya msikiti ni 5 million. Ukimuita mtu ambaye ni mjenzi wa majumba, mwambie fanya quotation, anapiga mahesabu, anakuta huo msikiti ambao umejengwa shehe haujatumia hata 1.5 million, lakini budget iliandikwa ni 5 million. Kwa hiyo ni dhambi la kwanza kubwa, na hilo dhambi halijakuwa ni kubwa tu peke yake. Sehemu ambapo amejenga msikiti huo amejenga katika ardhi ambayo si ya Waislamu. Huyo mzee ambaye ametoa ardhi ya kujenga msikiti hatomaliza muda, mzee kumbe alikuwa na miaka 68 au 78 huko, mzee wa watu huyo ameenda zake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na huyo mzee pekee ndiye ambaye alikuwa ametoa ruhusa msikiti ujengwe. Watoto wake hawako radhi, watoto wake wote, na huyo mzee ana watoto zaidi ya 72 kama umri wake. Sasa mzee ambaye ashakuwa na watoto 72 atakuwa na wajukuu wangapi? Kumbe ukifanya research, huyo mzee alikuwa yuko na wake 14. Na hapa ambapo pamejengwa huo msikiti ndipo penye shida, kwa sababu hapo ndo ardhi inayohitajika nao wote, watoto na wajukuu na vitukuu vilivyobaki vinataka hiyo ardhi. Mwisho mnasikia kesi, msikiti unakuja unavunjwa. Baada ya kuvunjwa msikiti, habari zinakuja, oh, Waislamu tumedhulumiwa, nyumba ya Allah inavunjwa na nyinyi mmekaa kimya. Nyumba ya Allah ilivunjwa kitambo, tangu wakati ulipochukua hizo pesa kwa matajiri, unataka kuja kuwajengea msikiti. Ndugu zangu katika imani, furaha ambayo wewe uko nayo ni ipi?
Sema ili mtu uweze kuwa na furaha na kitu ni wakati kitu hicho aweze kukitumia mtu mwingine ambaye hana. Yaani furaha yako ukiwa mezani unakula chakula, ili chakula ambacho unakula kiwe na maana, ni apatikane mtu mwingine ambaye hicho chakula hajawahi kila, amekuja na yeye amekula, ndipo uwe na furaha na hicho chakula. Furaha ya Muislamu ya kikweli sio kumiliki. Furaha ya Muislamu ya kikweli ni kushare alichonacho, kwa sababu kama furaha ni kumiliki, kila mtu dunia hii anamiliki. Hakuna ambaye hamiliki kwenye hii dunia. Mahama yakun yakfika, inakutosheleza kwamba hizo pumzi ambazo uko nazo ndizo zitakuja kukuhangaisha, kwa sababu uko nazo ndani ya mwili wako. Hiyo ndio miliki yako ambayo uko nayo, na hiyo miliki ambayo unadhani kwamba ni yako bado si yako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuichukua huwezi ukaizuia. Ndugu zangu katika imani, haya tunayazungumza mimi nikiwa hapa juu ya mimbar, inafaa mjue ya kwamba maduat ambao wanatoka kwenda kufanya dawa kufika mashambani, wana mengi ambayo wanayaona, ambayo wallahi lau ingekuwa kila wakija hapa wanayasema, ni mngekuwa mnashangaa, mngekuwa mnajiuliza, hivi haya mambo yanatokea Kilifi hapa? Yaani haya mambo yanatokea Kilifi Mnarani, haya mambo yanatokea Kilifi Chumani, haya mambo yanatokea Kilifi ya Matangoni. Yaani mnajiuliza maswali, misikiti ambayo ndani yake kuna lala mbuzi, na hiyo ni misikiti imejengwa na Waislamu ndio ambao wanasimamia ujenzi wa misikiti kama hii. Tena msikiti wakati unajengwa kumewekwa bango kubwa kabisa, hadha mashru'un khayri li binai masajid mutabarri'in min imarat anfaqa ala hadha kadha min almablagh wa hafara albir. Yani details zimeandikwa hapo. Project hii imesimamiwa na tajiri mmoja kutoka maeneo ya Imarati, imejengwa kutoka ni project ya mwaka fulani fulani, na huu ni msikiti wa 670. Hao hamyaoni? Imeandikwa kabisa, na huu msikiti wa 670. Msikiti uko hapo Chumani hapo, msikiti umekuwa abandoned, umekuwa neglected, hakuna ambaye anashughulika na msikiti huo Kilifi tu hapo. Lakini walillahi alhamd, Waislamu wakati wakija kuambiwa habari ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia ambacho hawakijui, fayankasimuna aqsaman wa tawaifa wa firaq, Waislamu wanagawanyika makundi na mapote, makundi na mapote. Kwa sababu gani? Kuna Waislamu ambao tunakuwa nao ambao wanajijua kwamba wao pia ni wezi. Kwa hiyo wakati ukimletea habari kama hiyo, anajua huenda fomu yake inaharibika, picha yake inaharibika, tabia yake alionayo sasa inagundulika. Kwa sababu hiyo misikiti yote ambayo tunaizungumzia ni misikiti ambayo hata walioijenga tunawajua, supervisors, caretakers tunawajua. Kwa hiyo ukirudi huku unawaambia Waislamu vitu kama hivi, wengine hawatamani kuvisikia. Kwa sababu gani? Wanatamani habari zao zisijulikane. Ndugu zangu katika imani, hii khutba ambayo nahitaji hapa juu ya mimbar inataka itufahamishe ujumbe wa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam furaha yake haikuwa tu kwa sababu amepewa utume, kwa sababu hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuomba apewe utume. Lakini furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wapi? Furaha yake ilikuwa wakati alichotumwa kikiweza kuweka taathira kwenye jamii. Yeye si ameambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sasa ile rahma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma nayo, wakati ikifika kwa mtu fulani na ikawa na maana ikafanya kazi, hapo ndo furaha ya mtume ilikuwa inaanzia. Kama mfano, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafurahi ni wakati akizungumza na mtu ambaye si Muislamu na yule mtu akaweza kusilimu. Hiyo ndio chanzo cha furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Furaha ya Mtume ilikuwa ni ipi? Ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda jihadi fi sabilillah. Akifika huko jihadi fi sabilillah, watu Kijiji wanasema basi sisi hata vita hatutaki, mnataka nini? Sisi tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Furaha ya Mtume ilikuwa inaanzia hapo. Furaha ya Mtume inahusiana na kuamini kwa watu. Furaha ya Mtume inahusiana na Uislamu wake umekuwa na athari kwa nyoyo za watu, wakaukubali. Hiyo ndio furaha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe furaha yako ndani ya Uislamu ni ipi? Ma alladhi yufrihuka fi hadha ad-din, ni kitu gani ambacho kinakufurahisha katika hii dini? Jina lako ni Sharif Nasibu Abdallah, jadduka muslimun, abuka muslimun, wa anta muslimun. Athari yako katika Uislamu ni ipi? Taakul, tashrab, tanam, wala wanywa, walala. Ni kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe baina yako na baina ya Waislamu wengine? Wakati ambapo wewe ni Muislamu tena wa kuzaliwa, kumbuka asiyekuwa Muislamu furaha yake ni wakati akisikia kwamba wewe umeacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umemfuata yeye, hapo ndio yeye anafurahia. Tena atafurahi na utaalikwa na utawekwa mikutano na watu watatoa shangwe zao, haleluya kibao, ye Bwana Yesu asifiwe. Huyu bidhaatuna ruddat ilaina, bidhaa yetu imerudishwa kwetu. Ndugu zangu katika imani, Masjid al-Mafaz, ayuha almasjid, ewe msikiti wa Mafaz, kam shahidta min almuslimin aljadid, umeshuhudia Waislamu wapya wangapi? Ayuha almasjid ukallimu, ewe msikiti nazungumza na wewe, umepokea Waislamu wapya wangapi? Ili tuweze kujua ya kwamba Uislamu unaathiri jamii, Uislamu unaleta taathira katika jamii, Uislamu una penetrate na kuingia katika jamii, Uislamu umekuwa ni circulated katika society na umekuwa ni effective. Ewe Masjid Mafaza, umepokea Waislamu wapya wangapi tangu umejengwa? Ikiwa haujapokea Waislamu wapya, ina maana wewe Masjid Mafaz na wale ambao wako ndani ya Masjid Mafaz mna maswali ambayo mnahitaji kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nikisema hivi sasa nawatishia maisha, naomba mnielewe vizuri. Sote tutaulizwa. Kwa hiyo msije mkanielewa vibaya kwamba anatishia maisha. La, kulluna nusal, sote tutaulizwa, lakini hili liweke ndani ya maswali ambayo mtaulizwa siku ya Kiyama. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa an jami'il muslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, siku moja niko katika mitandao kama mwezi mmoja umepita, nikaona darsa ambalo analitoa al-akhi al-kabir Yusuf Abd, Allah muhifadhi. Katika darsa wakati anazungumza, anazungumzia hali za watu ambao wanaritadi na kuacha Uislamu kuanzia Kwale kwenda Kinango kwenda Kilifi. Akataja mambo hayo. Ile video mimi nikaichukua nikaiweka kwenye akaunti yangu kusudi. Kwa nini nimeweka? Kwa sababu wakati anazungumza maneno hayo, sisi wakati huo ndio tumetoka Samburu, tumetoka Kwale, ndiko tuko Kilifi, tuko tunashuhudia hao watu ambao wameritadi na kuacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaenda maeneo ya Bamba, tunafika maeneo ya Bamba. Ukitoka Bamba mjini unatembea kiasi cha kilomita 1.5, unafika sehemu unakuta kuna kijiji, hapo kuna nyumba imejengwa ambayo ni ya ibada, lakini jina lake inaitwa Muslim and Christian Church. Muslim and Christian Church, yaani Kiswahili tunasema ni kanisa la Wakristo na Waislamu. Waislamu na Wakristo ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Nyumba hiyo imejengwa, haihitaji maelezo mengi, isipokuwa ni ujue imejengwa na imetengewa kanisa na imetengewa sehemu ya Waislamu kuja kufanya ibada. Sababu Nini? Ni kwa sababu hakuna watu ambao wanaenda kuzungumza nao habari za dini, na wale ambao wanaenda kuzungumza nao habari za dini, basi kama hamtaki kwenda nao, wawekeeni hata spy, wawekee invisible supervisor ambaye haonekani, ambaye anaenda kukagua utendakazi wao ili kazi zao zinazofanyika ziweze kuonekana, ili wakati wakija katika nyumba zenu misikitini wakawaambia kwamba tunahitaji collaboration, tunahitaji assistance, tunahitaji mkono wenu, tunahitaji donation. Before you donate, muweze kuwauliza where are you coming from, mnatoka wapi, can we see your activities, tunaweza kuona harakati zenu recent ambazo ni za zamani, ili tuweze kujua kwamba yes you are working, kuna kitu mnafanya. Lakinakum la tasalun, hamuulizi, wala tashhaduna, na hamtaki kushuhudia, wala tastashhiduna, na hamtafuti mashahidi wa kuona, walakinakum tabkhaluna, na bado mnazuia kile ambacho mko nacho. Ndugu zangu katika imani, haya mambo msione kwamba ni hapa pwani, na Muislamu halilii Muislamu wa pwani, Muislamu analilia Uislamu ambao ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mfano tu mimi nawapa. Ukienda maeneo ya Ukambani, watu ambao wanajua njia ya Ukambani, upite Kibwezi uende, kuna sehemu kunaitwa Mdongosi na wapi huko huko, kuna kijiji ambacho sisi tumeenda huko kufanya dawa, wakasilimu watu 75. Watu wamesilimu, na hapo kuna msikiti, walillahi alhamdu, wakaachwa huko na Uislamu wao, watu wamerudi huku kufanya kazi nyingine. Wametoka Wakristo wameenda katika hicho kijiji, Uislamu umeachwa. Wameenda huko wameritadisha watu 44 katika hao watu 75 ambao wamesilimu. Sababu nini? Ni kwa sababu sisi tukienda huko tukimaliza kuwasilimisha watu, tukihitaji backup ya Waislamu, Waislamu sisi tuko sehemu fulani, kuna watu wamesilimu, tunahitaji ni Waislamu tushirikiane huko, tunahitaji ushirikiano wenu. Kufeni wenyewe huko, kufeni huko, si mmeyataka? Lakini kama ingekuwa kunapatikana backup, Waislamu pesa mnazo, wallahi ya'rifu billah, Waislamu pesa mnazo. Tena nawaambia Waislamu ndio mnaongoza kuwa ni matajiri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mtihani wa maradhi tunayoyajua ni maradhi na tiba yake tunaijua, lakini hatutaki kujitibu. Ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhal an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Sadaqa Allahu al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah, nyinyi Waislamu ndio ambao mnaitwa mtoe mali zenu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Cha ajabu nini? Faminkum man yabkhal, kati yenu kuna ambao wanafanya ubakhili na mali zao. Waman yabkhal, na yeyote ambaye anafanya ubakhili, fa innama yabkhal an nafsihi, anaufanyia ubakhili nafsi yake. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqara, Allah ndiye tajiri, ndiye mkwasi, na sisi sote hapa ni mafukara. Wa in tatawallaw, endapo mkiacha kusaidia na kushiriki katika dini ya Allah, yastabdil qauman ghayrakum, Allah subhanahu wa ta'ala anawaondoeni, analeta watu wengine, thumma la yakunu amthalakum, kisha watu hao hawawi sawa na nyinyi. Ndugu zangu katika imani, nikimaliza hii khutba nawaambia hivi, sisi ambao tumefanya hii dawa na kushirikiana pamoja na watu ambao wenye uwezo, kuna baadhi ya watu walikufa, sasa hivi tunawalilia, lakini kumbuka, walipokufa watoto wao walibaki. Sikiza maneno yako uzuri. Kuna watu walikuwa wakisaidia wamekufa, imebaki ni story. Imebaki ni story kivipi? Wallahi, kuna mzee mmoja alikuwa mzee Rashid Alawi, mashaallah, yule mzee Rashid Alawi simjui, nimefahamu si mkaandika hilo neno, yuko wapi mzee? Kuna mzee anaitwa mzee Rashid Alawi, mashaallah. Huyo mzee ilikuwa ukimwambia kuna zo fulani ashachangia. Mzee Allah akafanya Akamchukua. Lakini huyo mzee Rashid Alawi alikuwa na watoto wake wa kiume tena watano. Cha ajabu, huyo mzee Rashid Alawi alipoenda, akaenda na sadaka zake, hazipo tena. Ameenda na sadaka zake, imebaki ni historia. Mnaona ile nyumba ile mzee Rashid Alawi, mashallah, yule mzee alikuwa ni mkarimu sana. Ilikuwa maduati wakifika anavyowapokea. Si kwamba nyumba ilivunjika, si kwamba mali zilipotea, mali bado zipo, walakin aina almunfiqun, wako wapi ambao wanatoa mali hizo? Kwa ndugu zangu katika imani, hotuba ya leo na ujio wangu hapa, hapo nje mmeona gari ya Jumuiya Da'wa Islamia, na leo sisi ndio mara ya kwanza kufika Masjid al-Mafaz, walillahi alhamd, japo si wageni hapa msikitini. Leo tumekuja ni wageni wenu, tumewasiliana pamoja na imam, na imamu walillahi alhamd ni rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu sana, na wahusika wengine, tukapewa idhini rasmi ya kwamba tuzungumze na Waislamu hapa Masjid al-Mafaz tuweze kushirikiana. Sisi tunataka usiku huu safari yetu inaelekea Ukambani, na ili safari hiyo iweze kwenda vizuri Ukambani, tunahitaji Waislamu wa Masjid Mafaz ndio wahusike katika safari yetu hii. Waislamu wa Mafaz ndio ambao wahusike katika safari yetu hii, na ndani ya gari tutakuwa ni maduati wanne, na hao maduati wote wapo hapa msikitini. Kwa hiyo baada ya salat atasimama al-akh Abu Saadia, na baada ya kusimama atakachokieleza kwa muda mfupi, Sheikh, Waislamu tunahitaji mchango wenu, tunahitaji ushirikiano wenu lillahi azza wa jalla.